Nipo na Mheshimiwa Diwani, vile vile ni naibu meya wa manispaa ya Ilala. Mheshimiwa, tupo kwenye tamasha la kumwenzi ndugu yetu Ismail Issa, na lengo na target ambayo ililengwa haswa ilikuwa ni ipi?
Asante, nashukuru sana. Lengo na target ambayo tumeilenga ni kumsaidia mjane wa marehemu Ismail Issa na vile vile kutambua mchango wake aliofanya katika nchi hii na katika soka na Vingunguti. Kwa hiyo tukasema lazima tumuenzi. Na kubwa zaidi, pamoja alikuwa na jina kubwa kwenye mpira, lakini hakuthubutu kuikimbia Vingunguti, alikuwa ni mwana Vingunguti. Kwa hiyo sisi tukasema hapana, lazima tumuenzi na tukumbuke mchango wake aliofanya, na ndio maana leo hii tukaweza kuliweka ili bonanza.
Sawa sawa. Na leo tumepata bahati ya kushuhudia vipaji vingi sana, hususan hivi soka, ngumi, riadha na vitu vingine. Sasa ukiwa kama kiongozi mkuu kabisa katika wilaya hii ya Ilala, vile vile ni kiongozi mkuu kwa hapa Vingunguti, ahadi yako na mipango yako endelevu ni ipi kuhusiana na masuala ya michezo Vingunguti?
Asante. Ahadi yangu na mipango yangu ni kuendeleza michezo ya Vingunguti. Kama wale vijana ambao unaona wamepigana mabondia wale, vifaa niliwapa na nikasema huu utakuwa ni mwendelezo kwamba wa kila mtu kuweza kumsaidia vifaa vya michezo. Kwa lengo tutoe wachezaji kama ilivyokuwa Ismail Issa, ndio lengo kubwa, na vile vile ni kuwatoa mabondia waweze kupigana kimataifa. Hilo ndio kubwa ambalo mimi nimedhamiria katika kipindi hichi changu cha uongozi.
Asante sana kiongozi, nisikuchoshe, tukuache uendelee kuangalia burudani. Na hapa nipo na mdau wa michezo mkongwe katika soka, Bwana
Naitwa Spia Dunia Mbwembwe.
Naam, Bwana Spia Mbwembwe, hili ni bonanza maalum, tamasha maalum kwa ajili ya kumwenzi Ismail Issa ambaye ni mdau na mwanasoka ambaye alikuwa akichezea Bandari. Mtazamo wako na target yenu kwanza ilikuwa ni hipi kabla ya kupata ili wazo mpaka kufikia kupata ili wazo kwa ujumla?
Nafikiri ni kifo ambacho kimetugusa pamoja kuwa walifariki wengi wacheza mpira Vingunguti. Kikweli tulikuwa bado hatujapata upeo huo. Msiba wa Ismaili umetugusa sana kama misiba mingine, lakini sasa hivi tukawa na utandawazi, tumeonelea tuweke bonanza ili bonanza litakuwa la kudumu kila mwezi. Hivi vilabu vinavyoshiriki hapa vitakuwa vinatembeleana, lakini katika hayo kutembeleana huko sio kama kwa ajili ya kumsaidia mke wa marehemu tu. Hii leo ndo tunamsaidia mke wa marehemu au familia ya marehemu, ameacha mke na watoto watano. Sasa kama wana michezo wa Vingunguti tukishirikiana na michezo wa vitongoji tofauti tofauti Ilala, Kinondoni na sehemu zingine, tumeamua kufanya hivi kwa ajili ya familia yake na vile vile kujenga afya zetu, vile vile kuweka mazingira mazuri kwenye michezo eneo ya Vingunguti.
Na tukio hili limekuja kuibua vitu ambavyo labda vilikuwa vimejificha. Kwa mtindo unaomaanisha ni kwamba kuna wanamichezo wengi, hususan tumeona watu wa ngumi na vitu vingine. Hii inakupeni changamoto gani na kitu gani ambacho mnahitajika kukifanya zaidi na zaidi ukiacha leo?
Huko nyuma nilikuwa najua kwenye mpira tuko kwenye mpira wa miguu tu, lakini kuangalia kwenye msiba wa ndugu yetu Ismail Issa walifumuka wana michezo wa aina tofauti, ngumi, riadha, jogging, mwana mpaka wale watu wa karate. Kwa maana nikagundua kama Vingunguti tuna michezo mingi. Alofariki ni mwana michezo. Sasa sio yeye, kesho naweza nikafa mimi mwana michezo, wenzangu wakaendeleza. Hapo mwenye katibu wangu naye ni kiongozi wa jogging, amewaleta na mimi mtu wa mpira nikawaleta, watu wa ngumi wakawaleta kwa ajili ya kufanya neno hili moja. Yoyote mwanamichezo ataifariki maeneo ya Vingunguti, tutashirikiana na michezo wa Dar es Salaam kumfanyia kitu kama tulichomfanyia Ismail Issa.
Ukiacha matukio kama haya, tayari ndo tumeshapata jibu kwamba Vingunguti kuna vipaji vingi vya michezo. Sasa kuna chochote ambacho mmepanga kuandaa ikiwa nyinyi kama viongozi wakubwa sana wa michezo Vingunguti?
Kwa kawaida yangu huwa kila mwaka kwanza tunafanya mashindano kwenye uwanja huu. Tulianza kutoa ng'ombe kwa mpira miguu, tukaja kutoa gari mwaka jana. Mwaka huu mwezi wa 5 mwishoni tunaanza kutoa noa 2, mshindi wa kwanza, noa 1, mshindi wa pili, noa pili, lakini mshindi wa kwanza anapata na viatu pia 20. Kwa hiyo hii ni chachu na changamoto kuwaambia wananchi wa Vingunguti kwamba bado tuko kwenye kuendeleza vipaji vya watoto. Mwaka jana tumetoa karibu watatu, wengine kwenda prison, wengine mafunzo Zanzibar. Na hii swala la riadha bado tunatafuta vipaji kwenye riadha kupitia jogging na tunaweza tukafanikiwa. Kwenye ngumi kama ulivyoona tuna mabondia wa kike leo. Kwa hiyo nikiwa kama mdau au kama mwanamichezo mzoefu, niko tayari kushirikiana na vyama vyote vya michezo vya Vingunguti kukuza vipaji. Tutoe bondia mzuri, tutoe mwanariadha mzuri na tutoe wacheza mpira wazuri ambao sasa tunao, wengine wanacheza pani, wengine Ashanti. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika tukishirikiana.
Asante sana Mheshimiwa Spia Mbwembwe na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana. Bado tupo kwenye viwanja hivi vya Msikate Tamaa na hapa nipo na ndugu
Abdalla Isaka Katibu, ambaye ni katibu wa kamati ya maandalizi ya bonanza hili. Pia kwa mchezo wa jogging mimi ni mwenyekiti wa kata ya Vingunguti wa mchezo wa mbio za jogging.
Tumeanzisha kitu ambacho ni kizuri sana kwa ajili ya kumwenzi ndugu yetu Ismail Issa. Je, target kubwa ambayo tunailenga ni hipi na malengo yetu ya kesho na kesho kutwa ni kufanya nini zaidi?
Asante. Target kubwa kwanza ni kuiweka Vingunguti katika hali ya kuwa salama kimichezo na pia kijamii. Tukio hili linakusanyisha wanamichezo mbalimbali. Wapo wengine wazee ambao wamestaafu, pia wapo vijana ambao kwa wanatoka kwenye harakati nyingine na wao wanakuja kujiunga kwenye michezo. Maana yake yani tunatengeneza Vingunguti moja, pia wana michezo wawe kitu kimoja.
Asante sana, sina maswali mengi kwa hayo. Nashukuru sana, Mungu abariki sana. Na asante kwa kutazama Moko TV tukiwa hapa maeneo ya viwanja vya Msikate Tamaa Vingunguti, ambapo tulikuwa tukiwaletea tamasha la kumwenzi ndugu yetu Ismail Issa. Ni mimi mtangazaji wako Ahmed Shabani. Tukutane tena siku nyingine.